Alright, ni miaka mingi imeweza kupita na Mwenyezi Mungu ametubariki kuwa na uwezo mzuri sana na hasa katika afya njema. Sasa siku ya leo ni siku nzuri sana. Leo katika historia za mastaa ni kurudishe nyuma kidogo. Nadhani kama unapenda muziki wa Bongo Flava utakuwa unawafahamu watu mbalimbali. Utakuwa unawafahamu East Coast wakina AY, FA, Crazy GK na wengine wengi waliokuwa wanaunda kundi la East Coast. Kundi lao liliweza kuvunjika, hawakuweza kudumu muda mrefu sana. Lakini pia tukiwakumbuka wale tu Bell, kulikuwa kuna Bell Black na Bell White, lakini pia kundi lao liliweza kuvunjika. Sasa hii imeweza kuwa ni kawaida sana katika muziki ama katika kazi. Inawezekana kundi likavunjika kwa maslahi ya kipesa ama kundi likavunjika kwa wivu wa kimapenzi kama Navy Kenzo na Aika, kundi lao lilivyoweza kuvunjika, kundi lililokuwa linafahamika kama Pawan. Of course, sasa siku ya leo tuweze kurejea katika the big story ambayo tunafanya throwback time, combination ambayo ilikuwa inatengenezwa vizuri sana kati ya mtu mzima Tundaman pamoja na Spark. Sasa hao jamaa ni watu ambao waliweza kupendwa sana Tanzania, lakini baadaye waliweza kuingia katika bifu kubwa sana ambalo hilo bifu likaweza kupelekea watu hawa wasiweze kuonekana pamoja tena ama wasiweze kufanya kazi pamoja tena. Sasa leo wacha tutizame na tujikumbushe chanzo cha bifu la Tundaman pamoja na Spark. Hivi unakumbuka kuna ngoma kali sana ambayo ilikuwa inaitwa Nipe Ripoti? Nipe ripoti za mtaani nyumbani, sijui nini na nini. Of course ilikuwa ni nyimbo nzuri ambayo ukiisikiliza hadi leo, my brother, my sister, utaipenda. Sasa hii nyimbo waliweza kuimba mtu mzima Tundaman na Spark. I know utakuwa unakumbuka kama ukirudisha kumbukumbu nyuma. Nadhani watu ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava watakuwa wanaifahamu Tip Top Connection kwamba imetoka mbali sana. Sasa kipindi cha mwaka 2009 ndicho kipindi ambacho Spark aliweza kujitoa rasmi katika kundi la Tip Top Connection, ambapo inadaiwa eti sababu kubwa ni kwamba kulikuwa kuna upendeleo mkubwa sana wa meneja na msanii. Inasadikika eti Abdu Bonge ambaye alikuwa ni meneja aliweza kumpendelea sana Tundaman, aliweza kumnunulia gari aina ya RAV4 wakati Spark hajaweza kununuliwa kitu chochote kile. Baada ya Spark kuweza kuamua kuondoka, bifu kati yao wawili Tundaman pamoja na Spark likazidi kupamba moto sana, ambapo na huku na kule wakiwa wanatupiana vijembe. Tundaman aliweza kunukuliwa siku moja akisema kwamba yeye kama ameondoka Tip Top aache kutumia kazi zetu, mfano ile kazi ya Nipe Ripoti ambapo ilikuwa ni idea yangu, nilimpa nafasi tu ili aweze kujulikana kwa watu kwa sababu alikuwa ni underground. Hivyo Tundaman aliweza kusema kwamba baada ya kutoa ngoma ya Nipe Ripoti, yeye ndiye ambaye alikaa chini akaja na wazo, ambapo wazo hilo ati ndo liliweza kupelekea ngoma ya Nipe Ripoti iweze kutoka rasmi. Sasa baada ya kuweza kuwa na ugomvi mkubwa baina ya Tundaman na Spark, Spark pia aliwahi kuzungumza kwamba shutuma ambazo Tunda analisema kwamba hiyo nyimbo ni wazo lake na ni idea yake. Kweli Tunda ndiye alikuja na idea, na kwa mara ya kwanza Spark aliweza kuisikiliza, basi akaona idea hii ni nzuri sana. Lakini Spark yeye ndiye alikaa chini na kuweza kuandika idea nzima ya ngoma ya Nipe Ripoti, ambapo verse ya kwanza na chorus waliweza kuandika MJ Record, ambapo Spark shahidi yake anasema alikuwa ni Makochali, ambapo aliwahi kusema kwamba Tundaman ajiangalie yeye kama yeye na achane na maisha ya kumfuatilia yeye Spark. Ambapo sasa baada ya kuweza kutoa ngoma ya Nipe Ripoti, idea yao kubwa ilikuwa ni kuweza kutengeneza filamu ambayo inatoka katika idea ya Nipe Ripoti, ambapo wakakaa chini wakakubaliana kwamba hii itakuwa ni movie kubwa sana na tuweze kuitengeneza, tupeleke katika kampuni ambayo inahusika na utengenezaji wa video ambayo inafahamika kama Color Picture chini ya director Kalag. Basi ikabaki swala la muda tu ni lini waingie kambini ili waweze kushuti. Ila bifu lao baada ya kuweza kutokea, Tundaman aliweza kuulizwa lini filamu hiyo itatoka, akawa hayupo tayari kutoa ushirikiano, ila Spark alisema hakuna filamu tena kama hiyo kwa sababu tayari hawakuweza kuwa na utayari wa kuweza kuingia location na kushuti filamu hiyo. Lakini ilikuwa ni combination nzuri sana kati yao, kati ya Tundaman na Spark, na kweli waliweza kulifanya game la Bongo Flava liweze kuwategea macho na masikio pepe kuweza kuwasikiliza kiuzuri zaidi.
Sasa ukifuatilia bifu nyingi ambazo zimewahi kutokea duniani kwa wasanii wakubwa, mara nyingi sana zimesababishwa na maslahi ikiwemo pesa ama mapenzi, kama vile bifu la Pawani, Aika na Vikenzo na wenzake wakaweza kujigawa kwa sababu ya ishu kubwa ikiwa ni mapenzi. Lakini mimi nina msemo wangu mmoja tu kwamba ukiona siku moja watu wanagombana, inawezekana itakuwa ni pesa au inawezekana itakuwa ni mademu. Kama si hivyo basi ujue wanachukuliana poa. Sasa huo ndio ukawa mwisho wa Tundaman na Spark. Mpaka leo hawajaweza kufanya kazi yoyote, na ni kweli waliweza kuwa ni watu ambao wana mechi sana, ni watu ambao ukiwatizama unasema du, hawa watu wanaweza wakafanya makubwa sana. Anyway, karibu sana, hii ni historia za mastaa. Usikose hapa kila siku, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata stories zetu kila siku za kiburudani ambazo nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Hii ni historia za mastaa.